Tumeshuhudia mkianzisha project nyingine ya mainfluencers wa Young Africans dhidi ya Simba kwamba mna mchezo tarehe 21. Pia jana kumekuwa na heka heka nyingi ambako Rais Engineer Hersi jana amewasema mbele ya rais wa FIFA Infantino. Pengine kauli yake na ile klipu aliyoionyesha, wewe kama mchungaji umejisikiaje?
Yale matakwa yake mwenyewe. Huyo ni kiongozi. Kama ni kiongozi kama kuongea maneno kama yale, yeye ndo kaona kwamba kuna haja kuongea maneno kama haya, na hawezi kumpinga, ni matakwa yake kama kiongozi.
Unaona kawakilisha vyema, pengine ni njia mojawapo ya kuwatatulia nyie Simba matatizo mliokuwa nayo ya kiuongozi.
Kwanza sisi hatuna matatizo kihivyo watu wanaofikiria. Sisi tunao kila mitazamo tofauti.
Clip umeiona?
Mimi nimeiona vizuri. Yale matakwa yake kama kiongozi kuzungumza vile, lakini haijafikia Simba kuwa kwamba ina ubovu kiasi hicho au ina mgogoro wa kiasi hicho. Ni kwamba pale Simba kila mtu anakuwa na maono yake. Sasa maono ndio watu wanasema ni mgogoro, ule sio mgogoro. Ndio maana unakuta Simba bado iko, Simba ipo, watu wanafanya kazi zao, Simba timu ipo, watu wanalipwa mishahara yao, kila kitu kipo. Kwa mtu anapokuja kuambia kwamba kuna migogoro, sio ya kihivyo, ni mitazamo tofauti. Hata hao Yanga wana mitazamo tofauti. Sema la kwetu linakuzwa zaidi. Yeah.
Ha?
La kwetu linakuzwa sana.
Unahisi ni kwa nini? Sababu gani hasa?
Ukubwa, ukishakuwa mtu mkubwa lazima mambo kama yale yasemwe. Sio kwamba hamna tatizo, hakuna timu ambayo haina matatizo. Hakuna timu ambayo haina changamoto, kila timu ina changamoto. Ila tu je, changamoto zenu zikoje? Changamoto zetu sisi ni kwamba watu wanazipampu ili tuzidi kuharibikiwa. Ndio kinachofanyika sasa hivi. Lakini sio kama hivyo watu wanavyozungumzia. Haijafikia level hiyo watu wanaosema. Level wanaosema wao ni level ya kitoto sana.
Pengine ile clip wewe haujafurahishwa nayo kuonekana kule Doha Katari.
Yes, majukumu yake, yale ni maamuzi yake. Yale maamuzi yake ile uwezo uka.
Na kwa nini aichukue Simba na sio ikawa mfano wa Simba na sio timu nyingine? Kwa sababu tunaona timu nyingi zimepotea kwenye ramani ya Afrika, ukizungumzia wale wa Casablanca, akina Eto'o wale, sijui Kwato, sijui nini, ni timu ambazo zilikuwa zina hit sana kwenye michuano ya CAF, lakini sasa hivi zimepotea. Unahisi ni kwa nini hakuweza kutumia fursa ile na kuchukua nafasi sasa kuyasemea yale ya Simba?
Ni kutuzalilisha, kama kutuzalilisha. Kuna timu nyingi sana Afrika zimepotea mazima moja kwa moja, wakina Mazembe, haya hao wanaosema wakina nani, watu yaani timu kibao ambazo ziko kwenye ramani barani Afrika zipo, kina Enyimba. Mbona azungumzia anazungumzia Simba? Maanake yeye alichofanya hajaweka ufea wa kulizungumzia tatizo ambalo liko Simba. Ila alichofanya yeye ameweka ile kuonyesha jinsi gani ana chuki na Simba Sports Club. Kile alichofanya sio fair. Yeye anajua mazingira yetu ya huko, mazingira ya Simba na Yanga anajua vizuri sana. Sasa sijajua shida ni kitu gani. Mazingira anayajua ya Simba, anajua mazingira ya Yanga jinsi yalivyo, maisha yetu anayafahamu. Sasa anaenda kutuweka hadharani tena, inakuwa sio sawa, sio kitu kizuri.
Kwa nafasi ambayo Engineer Hersi Said sasa hivi anapewa ndani ya FIFA, unaona anastahili nafasi hiyo? Na kwa nini viongozi sasa wa Simba nao wajitokeze sasa nao wapate nafasi kama anavyopata Engineer Hersi?
Ndio kuna vitu vingine watu hawajaelewa. Haiwezekani Simba apate coach, apate tuzo ya shabiki bora alafu Yanga naye apate. Vitu vya kawaida sana. Yeye ameonekana akapata nafasi basi. Hata inawezekana kila kitu anachofanya Yanga Simba naye afanye, hii kitu haikipo.
Kutamani kuona kiongozi mmojawapo wa Simba akiibuka na kuwakilisha taifa.
Kwanza zile nyadhifa watu hawajajua. Zile nyadhifa si nizungumze vipi? Unajua sisi tuna ushamba ambao umepitiliza. Ushamba na uelewa mdogo, ushamba na uelewa mdogo. Zile nafasi ni watu ambao kwenye vilabu vyao ambao wanakuwa ni wawakilishi. Yaani wewe kwenye kamati ya kafu una klabu labda klabu chako unatokea Djibouti, Eritrea, ni vitu vya kawaida sana. Sema sio labda kwa Tanzania haijawahi kutokea, ndio maana tunaona kama ajabu. Sasa na wewe leo, sisi leo tutoe mwamuzi aende akachezeshe kombe la dunia, watu wanaona kama vitu vya ajabu. Vitu vilikuwepo tokea zamani. Mwamuzi akachezeshe AFCON ni vitu ambavyo vilikuwepo tokea sasa hivi tokea zamani. Mwenyekiti wa CAF labda atokee Tanzania, ni vitu ambavyo vitaishangaza Tanzania, lakini vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo kinachosumbua ni ushamba namba moja, uelewa na kutokutembea na kuona mambo mengi. Mtu anachaguliwa na FIFA, Kuwa mjumbe au kamati fulani, yani mtu anaona kama kitu kikubwa, yani mpaka yeye mwenyewe anashangaa. Lakini mimi sishangai kama mtu anamshangaa mtu anaenda Marekani, mtu anaona kama anaenda mbinguni.
Ne.
Ushangai. Pili, wewe ushangae mtu anaenda airport anaposti, anapiga picha. Lakini akipanda basi apige picha. Kwa hiyo kuna ushamba ambao tunao ambao huo haujatutoka mpaka ututoke ndio tutakuwa na uelewa huo. Uelewa wetu uko chini sana. Na hii yote kwa sababu ya kutozunguka. Kutozunguka duniani nako ni shida sana. Mtu ana sasa na mtu katoka Moshi kaja Dar es Salaam. Yaani aliko Dar es Salaam anajiona kama si yuko wapi si. Na wale wa Moshi wanaona ah, yule jamaa bana amefanikiwa kule kaenda Dar es Salaam. Ni uelewa tu na kutoa, ni uelewa mdogo. Kwa hiyo mtu unayemuona nafasi anayopata ya CAF au ya FIFA, mtu anaona ajabu, ni uelewa mdogo tu. Lazima watoke kwenye hivyo vilabu. Sema mzunguko kuja kwenye kilabu hapa cha Tanzania ilikuwa bado, ndio umekuja kipindi hiki. Sasa sisi tunaona kama mshangao. Hapana. Itafikia hatua atakuwa mwenyekiti wa CAF yoyote. Hersi anaweza kuwa mwenyekiti wa CAF au wa Azamu. Ni vitu vya kawaida. Sasa kwa nini sisi tunakuwa yani kama vile limbukeni kwa vitu? Ndio hivyo vitu hivyo. Siku moja nikashangaa jamaa anakwambia ndugu yetu yuko Marekani. Ndugu Marekani ni wapi? Na jamaa anafurahi kwa ndugu yetu yuko Marekani. Nilisikitika sana. Yaani kuna uelewa ni mdogo sana. Kama kipindi kile nilivyokueleza kwamba nataka nigombee mwenyekiti wa Simba. Mtu mwingine kugombea mwenyekiti anaona kama kugombea mwenyekiti labda uwe sijui ukoje, labda si umebeba riziki. Sisi uelewa. Picha inakuja ndio muhimu kuanzia mbali. Uelewa watu ni mdogo sana. Wanashangaa vitu ambavyo ni vya kawaida sana katika maisha. Jambo geni katika maisha ni kifo, kwamba utakuwa haupo. Ila mengine yote ni vya kawaida tu, si upo. Kwa kuna vitu uelewa wa watu ni mdogo sana. Unakuta mwandishi anakuuliza eti Simba naye lini atatokea kule?
Kutamani kuona
Kuona mwandishi anakuuliza utamani kuona na wewe awe. Umeona hizo kamati za TFF humo ndani? Hizo kamati wajumbe ni wa ligi kuu. Ile bodi. Wajumbe ni wa ligi kuu. Na katika wale wajumbe unamtafuta mtu huyu mmoja ndio anakuwa mjumbe wa kamati ya bodi hiyo. Unavyoona CAF ndio hivyo hivyo. Unavyoona FIFA ndio vile vile. Sasa unashangaa kitu gani? Ni vile vile. Ndio ile kuelewa, uelewa ni mdogo. Ndio mtu kwenye mic anakuja anashangilia eti oh, rais kachaguliwa hivi na hivi. Si vitu vya kawaida sana hivyo.
vitu vya kawaida. Kwa nini Mangungu asiende kusimama pale?
Sio wakati yake hujafika. Hata akichaguliwa ni vitu vya kawaida, yeye ni vitu vya kawaida. Sasa wanachoshangaa wanashangaa kitu gani? Mimi nimeshindwa kuelewa watu. Yule mzee hapo akasema, anasema nachoka mimi. Kwa na mimi nachoka. Nachoka mimi mchungaji jamani, nachoka. Kwa sababu watu wanachoshangaa wanashangaa vitu ambavyo sasa na mtu anaenda kuoa, anashangaa jamani anaenda kuoa huyu. Wewe kuoa ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo nawatoa katika fikra hizo za ushangao kwamba ni vitu vikubwa, ni vitu vya kawaida.